Up to the last cent, na bado nyumba yake imekuwa allocated kwa mtu mwingine.
Tuangazie masaibu sasa ya punda. Wenyeji wa eneo la Katangi, kaunti ya Machakos, wanaishi kwa hofu kutokana na kuzuka upya kwa visa vya wizi wa punda. Wakazi hao sasa wanatoa wito kwa asasi za usalama kuwajibikia usalama wa mnyama huyo zaidi. Wakizungumza katika kikao cha dharura cha usalama wa punda baada ya visa vya wizi na uchinjaji wa punda msituni kuongezeka, wakazi hao wanahofia huenda mnyama ama nyama ya punda imeingia sokoni na watu wanakula kitoweo cha punda bila kujua. Katika muda wa mwezi mmoja, zaidi ya punda 30 wameripotiwa kutoweka na wengine kuchinjwa, hali inayowasikitisha mno wakulima ambao humtegemea punda katika shughuli nyingi.
Hiyo ilikuwa imeanza kitambo, lakini ikanyamazia. Sasa tuseme juzi juzi ndio wameanza tena kuchinja mbuzi, punda kwenye misitu. Hawachinjii kwenye slaughter, wanachinjia kwenye misitu. Na hiyo ni kitu ambao wananchi wa Katangi wamelaani sana kwa vitisho, kwa sababu hiyo inaumiza mwananchi wa kawaida.
Main problem that we are experiencing now is the donkey bush slaughter, which has two really big impacts as far as donkeys are concerned. The first one is their welfare and population is actually dwindling down.
So kwa pamoja tumekubaliana kwamba hatutaki visa vya uchinjaji wa punda na pia ununuzi wa punda masaa ambayo haitakikani. So usafirishaji wa punda tumekubaliana mtu akuwe na barua ya chief anaposafirisha mifugo na isisafirishwe baada ya saa 12 jioni.